Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatil kiram. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa channel tukufu ya Al-Hidayah, leo tunaendelea tena katika kukemea kuhusiana na hii dhambi kubwa kabisa ambayo kwamba imesababisha baadhi ya nyumba kuangamizwa, na ni janga kubwa ambalo kwamba limeingia katika baadhi ya nchi mbalimbali, kiasi kwamba nchi nyingine zimeweza kutia saini, yani mswada huo kupitishwa katika mabunge yao kwa sababu tu ya masurufu ya kidunia. Ndugu zangu, hili jambo halikubaliki shar'an, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam walivyolikemea. Ndugu zangu, leo nitaendelea katika nukta ya kukemea jambo hilo kwa kuungana na kauli ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Ibn Zubair ibn Ali wa Mbwana, kama alivyokuwa ametaka mashekhe wote na maustadhi wote na makhatibu waweze kukemea vikali jambo hili kama vile Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam walivyolikemea, jambo ambalo halikubaliki kimaumbile, na kwa kila mwenye akili iliyo salama hawezi kuliona kwamba ni jambo la msingi, kwa sababu hata hao wanaopitisha miswada hiyo kwamba ipite, na wenyewe pia hawataki kufanyiwa. Na lau kama hao wanaopitisha miswada hiyo, lau kama wangeambiwa masharti ya kupitisha, waazwe wao pia wasingekubali jambo hilo, isipokuwa ni kwamba tu wao wanafurahikia jambo hili lifanywe na watu wengine. Na leo nitaeleza kwamba jambo hili pia limegawanyika. Kuna baadhi ya watu wamegawanyika katika kulipenda jambo hili, pia nitaeleza katika nukta hiyo itakapokuwa imefika mahali pake. Ndugu zangu, anasema qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, amesema Ibn Abbas, Mungu amuye radhi, anna al-lawtiyya idha mata min ghairi tauba fa innahu yumsakhu fi qabrihi khinzira. Ibn Abbas ambao ni habru hadhihi al-umma, ni mwanachuoni wa umma huu, anasema hakika mwenye kufanya liwati akifa pasi na kutubia ni kwamba ataondoshwa sura yake ile katika kabri lake, atabadilishwa kuwa ni nguruwe. Hilo halina shaka kwamba hawezi kufufuliwa mtu akiwa na sura ya wanadamu ikiwa anafanya jambo hili. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yandhuru Allahu ila rajulin ata dhakaran au imra'atan fi duburiha, hata mtazama Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mwanaume aliyemwendea mwanaume mwenzake au aliyemwendea mwanamke katika tupu yake ya nyuma. Waqala Abu Saidi Swaluki, amesema mwanachuoni Abu Saidi Swaluki, sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun yuqalu lahu al-lawtiyun, anasema ya kwamba watakuwepo katika umma huu jamaa watu fulani ambao wanaitwa al-lawtiyun. Hao ni watu waliwat. Wahum ala thalathati asnafi, na wao wako juu ya namna tatu. Sinfu yandhuruna, na hapa ndipo ambapo nataka kupazungumza. Sinfu yandhuruna, kuna namna moja itakuwa kazi yao ni watazamaji. Wa sinfu yusafihun, na wengine kazi yao ni kushangilia wakipiga makofi. Wa sinfu ya'maluna dhalika al'amalu al-khabith, na aina ya tatu ni hao wafanyaji ambao watakuwa wanafanya jambo hili ambalo kwamba ni baya.
Kwa hapa kwa maneno ya mwanachuoni huyu sasa ndipo pale utakapowaona kuna watu wanatia saini, wanasherekea na wanakubali kwa sababu ya mapesa yale. Hawa ni wanaitwa washabiki ambao kazi yao ni hii ya kupitisha miswada, na wengine watakuwa wanafurahikia kule kuona, kusikia. Kwa hiyo hao nao ni namna ya pili, na namna ya tatu ni hawa ambao wafanyaji. Kwa hiyo katika jambo hili watu wamegawanyika makundi makuu matatu haya. Lakini vile vile akasema kwamba kupitia makundi haya matatu wote wanashirikiana katika madhambi na hakuna utofauti katika kupata madhambi, kwa sababu man dalla ala masiyatin kana sharika lah, kama ilivyoanza hadithi, man dalla ala khairin kana sharika lah. Kwa hiyo mwenye kujulisha juu ya kheri ni kama aliyeshiriki, na mwenye kujulisha juu ya au man aana ala masiyatin kana sharika lah, mwenye kusaidia juu ya maasi ni kama aliyeshiriki. Haya, kwa hiyo ni kwamba kama mwenye kufanya madhambi atapata thawabu milioni 20, na huyu aliyeshiriki, aliyesaidia kufanya jambo hili, aliyetia msaada wake, na anapata dhambi zile zile milioni 20. Kwenye upande wa thawabu hivyo hivyo, na kwenye upande wa madhambi hivyo hivyo. Warawa au waruya ani nabii saa sallam, imepokewa riwaya kutoka kwa Mtume saa sallam jambo hili kuonyesha kwamba ni kubwa. Anasema idha rakiba dhakaru dhakara ihtaza arshu rrahmani khaufa min ghadabi llahi taala watakadu samawati an taqaa ala lardi fatumsiku lmalaikatu biatrafiha. Anasema imepokewa riwaya kwamba atakapopanda mwanaume kumpanda mume mwenzake, ihtaza arshu rahman, inatetemeka arshi ya Allah khaufan min ghadabillah, kwa kuogopa chuki za Allah subhanahu wa ta'ala. Watakadu samawati an taqa ala al-ardi, na zinakurubia mbingu kuanguka juu ya ardhi kutokana na uchungu na namna jinsi wanavyochukia jambo lile. Fatumsiku lmalaika, wanafanya kuishikilia ile arshi ya Mwenyezi Mungu malaika isianguke. Biatrafiha, kwa ncha zao za vidole na mikono hiyo ambao wameumbwa nayo, wameikamata arshi ya Allah isije ikaanguka kwa sababu ya chuki. Wataqra'u qul huwa Allahu ahad hatta yaskuna ghadab Allah, wanasoma malaika wale qul huwa Allahu ahad Allah, kueleza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala mpaka zinapungua zile chuki za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kuonyesha kwamba dhambi hii namna gani ukubwa wake. Ndugu zangu, tusaidiane kwa namna mbalimbali, kwa kukemea makemeo makubwa ya hali ya juu, kuhakikisha kwamba janga hili linaondoka katika nchi zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wa ila liqa.